Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi. Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
E bwana, mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kweli kweli kwa mwanadada Kajala ambaye ameamua kuweka wazi kabisa kwamba yeye anampenda mwanamuziki Harmonize Konde Boy, japo kumekuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao kwamba Kajala kama Kajala huwezi kudumu kwenye mahusiano na Harmonize, lakini Kajala ameamua kuonesha upendo wa pekee kabisa na kuweka wazi kwenye mitandao, lakini pia ameandika ujumbe mrefu sana akimtumia Paula kwamba yeye lazima adumu kwenye mahusiano na Harmonize. Na nimepita pitia bwana, maoni ni mengi sana ambao watu wengi wamezungumza kwenye mtandao baada tu ya Kajala kuweka wazi kabisa kwamba yeye hawezi kumwacha Harmonize. Na tufahamu kwamba mwaka jana Kajala na Harmonize waliingia kwenye mahusiano na mahusiano yao yalidumu kweli kweli, na watu wengi waliopongeza kweli kweli kwamba Harmonize amepatia kuingia kwenye mahusiano na Kajala, lakini pia watu wengi walimpongeza, wadau wengi walimpongeza Kajala kwamba amepatia kabisa kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Wengine wanasema kwamba Kajala ni mtu mzima kweli kweli, kampita umri Harmonize, lakini wengine wanasema kwamba umri haujalishi, umri haujalishi. Kwa hiyo mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ni kwamba Kajala kama Kajala anasema kwamba lazima kabisa mambo yawe ni moto kweli kweli ambayo tunayaona sasa hivi. Na nimepita pita bwana, nimeona mwanadada Shamsa Ford. Shamsa Ford anasema kwamba ni jambo jema sana Kajala kudumu na mwanamuziki Harmonize, na huenda Kajala kazaa mtoto wa pili. Ni kwamba ninaona hapa Mama Dangote anasema kwamba ni jambo jema sana Kajala pamoja na Harmonize kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wote wanapendana kweli kweli, na mahusiano yao yamekuwa ni mahusiano ambayo yanavutia watu wengi sana. Tufahamu kwamba siku chache ambazo zimepita Kajala na Harmonize walifanikiwa kuweka bango moja kubwa sana maeneo ya Kinondoni, bango ambalo lilizua gumzo kweli kweli kwamba ini aje, ni mahusiano mara ya pili ama ni aje, kwa sababu mwanamuziki Harmonize baada tu ya kumwacha Kajala mwaka jana, Harmonize aliweza kuingia kwenye mahusiano na mwanadada mzungu ambaye anaitwa Brianna. Harmonize sasa hivi ameamua kuachana na Brianna, na sasa hivi tunaona Harmonize anatangaza kwamba anamhitaji Kajala. Lakini Kajala kama Kajala anasema kwamba amekubali ombi la Harmonize kuweza kurudi kwa Harmonize kwa mara ya pili na kuendelea na mahusiano. Na nimeona mwanamuziki Diamondplatnumz Simba, Simba kama Simba anasema kwamba ni jambo jema sana anapokuwa anaona Kajala amerudisha upendo kwa mara ya pili kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia mwanamuziki Diamondplatnumz anasema kwamba Harmonize sasa hivi anatakiwa atulie kweli kweli kwenye mahusiano na Kajala. Na nimeona mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba Kajala ni vizuri sana sasa hivi ukatulia na Harmonize, kwa sababu Harmonize anaonekana ni kijana ambaye amempenda kweli kweli Kajala, kwa sababu inafika muda Harmonize anatamani kulia kwa sababu anakumbuka ule upendo ambao alikuwa anaupata kwa mwanadada huyu Kajala. Lakini Kajala kama Kajala anasema kwamba amerudi kwa Harmonize kwa ajili ya kumzalia mtoto wa kike ama wa kiume. Anasema yuko tayari kabisa kuweza kumzalia Harmonize. Na nimeona nani, Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba Harmonize sasa hivi inatakiwa amtunze Kajala ili waweze kumtafuta mtoto, kwa sababu Harmonize anampenda Kajala lakini hajawahi kuzaa naye. Na nimeona mwanadada Zuchu kama Zuchu anasema kwamba ni jambo jema sana wanamuziki ama wasanii kuendelea kudumisha mahusiano, basi inakuwa ni jambo jema sana ambalo hata mashabiki pia wanapenda kitu kama hicho. Mashabiki wa Harmonize wamezidi kumpongeza Kajala, lakini wengine wanasema kwamba Kajala ni mkubwa sana kwa Harmonize kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu Harmonize anaonekana ni kijana mdogo sana ambaye kudumu kwenye mahusiano na Kajala ni kitu ambacho watu sidhani kama wanaona kabisa itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini Harmonize kama Harmonize anasema kwamba anampenda kweli kweli Kajala, na Kajala kama Kajala ameamua kufungua moyo wake wote kwamba yuko tayari kurudi kwa Harmonize kwa mara ya pili. Na nimeona comment ni nyingi sana ambazo mashabiki wamempongeza Kajala, lakini pia mashabiki wamempongeza Harmonize kwa ajili ya kujenga penzi lao kwa mara ya pili, kwa sababu penzi la Harmonize na Kajala, kwa lile penzi la mara ya kwanza halikudumu, lakini tuliona Harmonize aliamua kumwacha Kajala. Skendo zilikuwa nyingi sana kwa sababu tuliona Harmonize alikuwa na skendo za kumtongoza mtoto wa Kajala, na kitu hicho kilipelekea Kajala kupata hasira kweli kweli na kuamua kuachana na Harmonize. Lakini sasa hivi tunaona Harmonize anasema kwamba yuko tayari kumrudia Kajala na makosa yote ambayo walitendeana, anaomba makosa hayo yaweze kusameheana. Na bwana, baada ya mwanamuziki Harmonize kusema kwamba yuko tayari kurudi kwa mara ya pili kwenye mahusiano na Kajala, ni kwamba Kajala ameamua amjibu Harmonize kwa kuweka picha mbili juu, ishara ya upendo kwamba Kajala kama Kajala ameamua akubali ombi la mwanamuziki Harmonize kwamba warudiane kwenye mahusiano kama ilivyokuwa mwanzo.
Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi. Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.